Manula mlinda mlango mwenye clean sheet tatu mtawalia, peji ya CAF inakuwa inasambua na kwa hiyo CAF wanatupenda, yes, na very soon mtaniona napostiwa pale na CAF, msemaji bora wa CAF Champions League very soon.
Tutarajie hiyo hivi karibuni.
Yaani hili limekujaje? Walikutumia barua ama ilikuwaje?
Kazi yangu wanaiona CAF. CAF wanafuatilia mambo. CAF wameona na Afrika Mashariki, dunia.
Kwa East Africa hiyo au?
Kwa hiyo wameona wakasema, Tanzania kuna mtu anafanya kazi nzuri sana, anastahili kuwa msemaji bora wa CAF Champions. Kwa hiyo very soon nitata nimetoa siri.
Exclusive hii.
Nimetoa siri. Swali jingine.
Okay, Ahmed Ally, labda kuna wale wachezaji ambao wameitwa na timu ya taifa, lakini tungependa kusikia wanakuja moja kwa moja Morocco ama watarudi hapa?
Kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu timu inatarajia kuondoka wiki ijayo na nchi nyingi zitakuwa bado hazijacheza mechi za marudiano. Timu nyingi zinacheza kati ya tarehe 28, 29 pamoja na 27. Simba tutaondoka kabla ya tarehe hizo. Kwa hiyo tukishaondoka tutaondoka na wachezaji wote. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wale watajiunga na timu kule kule Morocco.
Msemaji, baada ya kutinga hatua ya robo fainali, wapo wale ambao wanahusisha Simba kwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Simba Queens michuano iliyopita kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake walitolewa nusu fainali na Mamelodi Sundowns. Unatuma salamu gani kwa wale ambao wanasema kama mkipangwa na Mamelodi mmekwisha?
Sisi wale Mamelodi tunawamudu kabisa. Wale Mamelodi sisi ni saizi yetu kabisa. Sio tu Mamelodi, Wydad Casablanca wale ni saizi yetu kabisa. Tunaweza kucheza nao home and away, matokeo yataamua. Esperance de Tunis nao wale ni saizi yetu kabisa. Raja Casablanca ametufunga, lakini Raja Casablanca na yeye ni saizi yetu kabisa. Kwa hiyo timu zile tatu ambazo huenda mmojawapo tunaenda kucheza nao, tunakwenda kupangiwa nao kati ya Mamelodi, Wydad ama Esperance, hawa watatu sisi tunaweza kabisa kuruka nao densi, hawatusumbui hata kidogo. Tunawaheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, zimefanya makubwa barani Afrika, lakini sisi kwenye dhamira yetu ya kutaka kuliteka soko la Afrika, kutaka kutawala soka la Afrika, ni lazima tucheze na watu kama hao. Wakati tunapangwa kucheza na Al Ahly, Simba tulikuwa dogo sana kwenye Champions League, lakini na ukubwa wake Al Ahly tukam Benjamin Mkapa akala kimoko kwake, akaenda kutufunga moja kwa tabu kweli kweli, na msimu huo akaenda kuchukua ubingwa wa Champions League. Tunapangwa kuchezwa na Raja Casablanca hapa nani hapa RS Berkane, tukampelekea moto hapa kwao, akaenda akatufunga goli 2-2, akaenda akachukua ubingwa Afrika. Sasa kama hawa tuliweza kucheza nao tukapata matokeo hayo, kwa nini Simba hii leo tuanze mashaka mashaka na Mamelodi, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Wydad, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Esperance? Simba tunasema tupeni yeyote yule. Sisi Simba tuko tayari. Unapohitaji kuwa mkubwa ni lazima uweze kucheza na mtu yoyote yule. Kwenye ndondi wakati Dula Mbabe anahitaji kutawala ngumi za Tanzania, alikwenda kumpiga Francis Cheka aliyekuwa moto kweli kweli. Maana yake ni kwamba ili uweze kutawala eneo lazima uweze kumpiga yule mkubwa wao. Ili uwe nyampala wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa Simba Sports Club tuko tayari, yoyote yule tuko tayari kucheza naye, tuko tayari kucheza nao. Kwa hiyo watuletee Mamelodi, watuletee Wydad, watuletee Esperance, hata kama wataona tabu waturejeshee Raja Casablanca. Hayatatokea kama yatokea mara ya mwisho.
Kwa hiyo hii ni salamu kwa CAF, lakini pia salamu kwa timu zote ambazo mnakutana nazo.
CAF wala hawana pressure. Ehe, wenye pressure ni sisi huku wenye roho mbaya ndio kila saa Mamelodi mara sijui nani. Ehe, sisi hatuna mashaka hata kidogo. Wakati tuna qualify kucheza Champions League tulifahamu kukutana na watu wa aina gani. Tungetaka mchekea mchekea, tungekwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho, kule ndio kuna wafu wazikana, lakini kwa kuwa tulihitaji ushindani tukasema wacha tubaki kwenye Champions League. Tungeweza baada ya kuwatoa nani wale, kuwatoa Nyasa Big Bullets, Mechi iliyofuata na Diagosto tungeweza kufungwa ili turudi kwenye kombe la shirikisho tuje tukutane na wafu huku. Lakini tukasema hapana, lazima tubaki kwenye kombe ambalo sisi kama Simba tuna uwezo wa kushindana nalo. Kwa hiyo tuko pale kwenye Champions League tukitambua kwamba tunakutana na wakubwa wenzetu na tuko tayari, hatuna mashaka hata kidogo. Hata CAF akisema bana, raundi ya 6 msicheze, tuanze robo finali tarehe 31, sisi tuko tayari.
Ahmed, huku mitandaoni kumejaa takwimu na hisabati nyingi na hisi hata wewe umeziona. Kama semaji, kumekuwa na taarifa kwamba hela nyingi katika michuano hii, mara wachezaji. Tupe statement yako kama semaji. Simba mmepokea kiasi gani ama bado mnatarajia kupokea kiasi gani, kikubwa ama kidogo?
Kwanza lazima tujue fedha zinazozungumziwa hapa ni za nini? Ni fedha za udhamini ama fedha za zawadi? Kwa hiyo alioanzisha mada lazima aweke wazi fedha za kitu gani. Kwenye fedha za zawadi, Simba tunapata fedha nyingi kwa sababu tunashiriki mashindano makubwa. Hela yetu tunayopata ukigawanya mara mbili unazipa timu mbili zinazocheza robo finali ya kombe la shirikisho.
Labda sikia, hebu rudie.
Fedha yetu tunayopata kwa kucheza robo finali, kwa kufuzu robo finali, ukizigawanya unawapa timu mbili zinazocheza kombe la shirikisho.
Hatua gani ya makundi?
Hii ya robo finali.
Kwa hiyo wanaotoa hesabu zao kwamba Simba hajapata hela hiyo kubwa kiasi.
Sasa mimi siwezi.
Semaji, mapumziko mpaka lini?
Tarehe 23 ni kesho eh? Yes. Kwa kesho kikosi mapumziko ya 7.
Ndo saba sasa.
Bado sana.
Bado mpo.
Jumamosi.
Semaji, sijajua kama ile umeulizwa.
Bado sana.
Kama umeulizwa sawa, unaweza usilijibie. Tumeona yanaendelea kwenye tuzo za wachezaji wa wiki, duru la 4 Chama, duru la 5 Chama pia yumo, wachezaji wanne wameingia kwenye kikosi cha CAF, lakini pia wanawania wachezaji wawili goli bora pia. Hii naam kaka.
Endelea, unauliza mimi.
Hii manake nataka tuambie hii tafasiri kwenye mashindano haya na ubora wa kikosi cha klabu ya Simba ambako kuna wakati mlikuwa mnarushiwa maneno kwamba hamperform kwenye ubora wenu. CAF wanawapendelea.
Kuna kutazama mpira kitanzania na kuna kutazama mpira kwa jicho la CAF. CAF akituangalia wanatuona sisi tuko bora kweli kweli. Alafu kuna Mtanzania akituona anatuona tuko hohe hahe. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Sasa na sisi tunakwenda na CAF, ndio ambao tunahusika nao. Chama ndio mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Anaweza akashindana kidogo akachuana na kina Peter Shalulile wa Mamelodi, yes, lakini kwa ubora Chama ndiye mchezaji bora sio faa. Kwenye kila kikosi cha CAF kikitoka Chama yumo. Kila goli bora likigombaniwa Chama yumo. Tafsiri yake ni kwamba Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League mpaka muda huu. Nazungumza na wewe ndugu yangu Isike, na ukawaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa semaji la CAF, Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Sisi kama Simba tunafahamu ya kwamba tuna